Ili uwe salama,
For you to be safe,
ili maisha yako yawe na furaha hapa duniani
for your life to rejoice throughout your lifetime here in the world, in the heaven also, you must
na mbinguni, ni lazima kumpenda Mungu.
Amen.
love your Lord God.
Najua unapenda mambo mengi sana,
I know you love so many things.
unapenda vitu vingi sana, lakini vitu vingine sio kwamba unavipenda,
You like so many things. But other things, not like you like them.
unavitamani tu.
You just desire them.
Lakini Mungu anataka.
But God wants.
Wangapi wanajua kupenda?
How many know how to love?
Wengine hawajui kupenda.
Some people, they don't know how to love.
Wangapi wanajua kupenda?
How many people know how to love?
Unatokea kupenda,
They know how to love.
sio kutamani,
It's not that they have lust.
kupenda.
They love.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Wangapi wana kitu wanakipenda?
How many people, they have something they like?
Mtoto,
Maybe a child,
gari yako,
maybe your car,
nyumba yako.
maybe your house.
Lakini Biblia inasema
But the Bible says,
mpende Bwana Mungu wako
Amen.
love your Lord God
kwa moyo wako wote.
with all your heart.
Amen.
Mgeni wetu anasikia Kiingereza, Kiswahili? Okay. Unamsaidia. Ah, good. Mungu atamponya, amini tu.
Amen.
Lord will heal you today.
Just believe.
Amini too.
Amini tu.
Just believe.
Mpende Bwana Mungu wako
Yes.
Love your Lord God
kwa moyo wako wote.
Amen.
with all your heart.
Kwa moyo wako wote.
Wote.
With all your heart.
Huyu Mungu anaitwa Mungu mwenye wivu.
This God is called the God of envy.
Hataki moyo wako mgawie mtu yoyote.
He doesn't want to divide your heart with someone else.
Najua kuna vitu unavipenda,
I know that you like some things, but today,
lakini leo utaenda kuvinyang'anya moyo wako.
Yes.
you must take them from your heart.
Amen.
Ha? Utaenda kuvinyang'anya moyo wako.
You will snatch them your heart, out of your heart.
Wengine unapenda gari yako,
Others, you like their cars.
wengine wanampenda mchumba wako sana,
Others like their fiancés.
wengine unapenda mkeo sana,
Others like their wives.
wengine unapenda nywele zako sana,
Others like their neighbors.
wengine unapenda nguo yako sana.
Others like their other things.
Unasema hii nguo naipenda.
They like their clothes. I like these settings of clothes.
Lakini Bible inasema pende Bwana Mungu wako
But the Bible says,
Yes.
love your Lord God
kwa moyo wako wote.
with all your heart.
Amen. Luka 10.
Hello?
Amen.
Hello?
Kama kuna kitu nakipenda kwa moyo wako wote,
If there's something that you like with all your heart,
kila mahali, kila wakati, utatamani kuwa hapo wakati wote.
everywhere, every time, you desire to be there every time.
Ndio maana Daudi anasema natamani nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu,
That's why David, he said, I wish to stay in the house of the Lord all the days of my life, because he likes his Lord God.
kwa sababu anampenda Bwana Mungu wake. Na hakuna jambo duniani la faida kwa mwanadamu
There's nothing profitable in the earth for a human being like to love God with all your heart.
kama kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Lina faida kuliko faida yoyote unayoitamani kuipata duniani.
It's more profitable than any profit that you can get in this world.
Ona hapa.
Look.
Ona hapa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Look here. From the book of 1 Corinthians,
sura ya 2
chapter 2,
kuanzia mstari wa 6.
from verse 6.
Atuanze mstari wa kwanza tu.
Let's start from verse 1.
Sura ya 2 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha,
Siri ya Mungu kwa ufasaha,
kwa maneno wala kwa hekima, wala kwa hekima.
kwa maneno wala kwa hekima, wala maana
Maana naliazimu nisijue neno lolote,
niliadhimu, nilipanga moyoni mwangu nisijue neno lolote.
yes, yes, kwenu ila Yesu Kristo.
Sikutaka kujua lolote.
Yes.
Sikutaka kujua umbea unaoendelea kwenu.
Yes. Ila Yesu Kristo.
Mwambie jirani yako, azimia moyoni mwako.
Yes, make sure in your heart.
Azimia moyoni mwako
Kutokujua neno lolote
kutokujua neno lolote.
Determine your heart not to know any word that's going on.
linaloendelea. Hayo ndio yanaua watu wengi.
Yes.
Because this one can kill so many people.
Maneno yanayoendelea.
Those words are in the surrounding.
Maneno yanayoendelea ndio yanakusumbua.
Those rumors are disturbing you.
Yanayoendelea mtaani.
Those rumors in the street.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Na wamesemaje? Wamesemaje? Wamesemaje?
What do they say? What do they say?
Maneno yanayoendelea yanasumbua maisha ya watu wengi sana.
Rumors. They are disturbing the lives of so many people.
Wamesema nini?
What do they say?
Wamesema nini?
What did they say?
Wamesema kuna tatizo gani?
What's the problem?
Wamesema kuna ugonjwa gani?
What's the disease?
Wamesema kuna shida gani?
What's the problem?
Wamesemaje?
What's an issue?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Wamesema nini?
What do they say?
Haya maneno Paulo anasema, nilipokuja kwenu sikutaka kujua neno lolote.
Now the words, Paul said, when I came to you, I didn't want to know any word.
Yes.
Sikutaka kujua neno lolote.
I did not want to know
Yes.
Ili nisitembee na hisia zozote.
any word. I didn't want to work with any feelings.
Ninataka nitembee na hisia za neno.
I wanted to work with the feelings of the world.
Amen.
Ukijua maneno mengi, kujua mambo mengi ya duniani yanayoendelea, ni kujipa shida tu duniani, kutembea na mizigo mingi usiyoielewa.
Once you know so many things that are going on in the world, they will give you problem in this world. You'll be walking with so many baggages with that unnecessary.
Hallelujah.
Amen.
Wamesemaje?
Hallelujah. What do they say?
Wamefanya nini?
What do they do?
Wanapanga nini?
What do they planning?
Maisha yako yako mikononi mwa Mungu.
Your life in the life of God.
Amen.
Endelea.
Continue.
Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu.
Niliazimu, Kiingereza kinasemaje au Kiswahili cha kisasa?
In English it says, verse 2, for I determined not to know anything among you.
Determine. Niliamua, nilipanga, niliazimu.
I planned and determined.
Nikauweka moyo wangu kwamba hapa ni hapa.
I placed my heart that's here, it's here.
Sitaki kusikia hili.
I don't want to know anything.
Sitaki kusikia hili.
I don't want to hear anything.
Sitaki kusikia hili.
I don't want to hear anything.
Ila litokalo kwa Bwana.
I expect things from God.
Kiswahili cha kisasa inasemaje?
Niliamua kutojua chochote
Niliamua kutokujua chochote isipokuwa tu
isipokuwa tu kumjua Yesu Kristo.
Mabidi yako unataka kujua mengi yanayoendelea wewe.
Some of you want to know so many things that are going on today.
Wamesemaje leo? Mitandao inasemaje?
What do they say to the media?
Umbea unasemaje leo?
What's the news there? Gossip.
Hivyo ndio vinakufanya ushindwe kwenda mbele.
Those are things which strive you to move forward.
Hivyo vinakufanya usiwe mtu wa plan na mipango.
Those are things which fails you to be a person who has plans.
Unapoteza nguvu nyingi kwenye habari za watu.
You lose so many strengths through different rumors.
Anza habari zako sasa.
Now starting have your own information and news.
Amen.